Somo la kitabu cha nabii Isaya. Siku zile Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atataka ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana.
Mfalme mtukufu apate kuingia, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Mfalme mtukufu apate kuingia, yeye ndiye mfalme mtukufu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakaye kwenda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, Wautafutao uso wako, E Mungu wa Yakobo.
Somo katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Yaani habari ya mwanaye aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Mtakatifu, kwa ufufuo wa wafu Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kutiishwa kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao nyinyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo, kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana.